Haya tena kwa mara nyingine tena, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bana, mali mpya, kazi mpya kwa mara nyingine tena inaletwa katika mitandao ya kijamii na dalali wako Hakwea Hakwea, ambaye ukienda TikTok nenda kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, akaunti ziko mbili. Nenda Facebook, akaunti za kutosha, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Instagram akaunti ziko mbili, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Ukienda YouTube nenda ka subscribe, kuna channel mbili za YouTube, jina ni moja, Dalali Hakwea Hakwea. Yes, Mwenyezi Mungu, kwa wale ndugu zangu ambao wamepatwa na malazi, wamelazwa mahospitalini, wajalie afya njema, wapate kurudi katika miji yao na familia zao, wapate kuendelea na ujenzi wa taifa. Nikiwa naongea kwamba napatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Nyumba hii iko Magengeni kabisa, Magengeni Chamazi. Yaani nikiwa namaanisha ni Magengeni, basi kwa na kujua ina Magengeni. Kwamba yani kutoka barabara kubwa nazungumzia main road, kuna sekunde 50 au dakika moja kutoka barabarani unafika kwenye nyumba hii hapa. Sekunde 50, dakika moja kutoka main road kubwa Chamazi Magengeni stendi kuu kufika kwenye nyumba kuna dakika moja au sekunde 50. Nyumba hii hapa bajeti yake ni shilingi milioni 35 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 35 pesa za Kitanzania. Inamiliki vyumba vingapi? Nyumba hii mdau wangu inamiliki vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, ina dining room, ina sitting room, ina jiko ndani, ina jiko nje. Nyumba ina maji kama inavyoonekana. Nyumba imenyooka kabisa, nyumba kali, kijumba fulani amazing fulani, yani chapa hichi. Pate kuzunguka mtaa, kila mtaa na maeneo chocho zote upate kuona. Yetu ni haya kama yanavyoonekana. Yaani mimi nikisema dalali professional basi huwa uzingatie kwamba dalali professional kweli, kwamba naposti kila Mtanzania apate kumiliki nyumba. Nyumba za bei ya juu, nyumba za bei ya kati, bei ya chini na bei za nusu gharama kabisa. Ni kwamba nyumba hii hapa kasoro yake ni moja tu, mdau wangu, nakwambia ukweli, sitaki kuwa muongo mbabaishaji. Ufikaji wa gari kidogo kuna hatihati, yani ufikaji wa gari mpaka kwenye nyumba kidogo kuna hatihati, lakini ni nyumba ambayo iko mahali pazuri kabisa, na kutoka barabara kubwa ya lami ni dakika moja tu. Yani ukishuka kwenye lami Chamazi Magengeni uko kwenye nyumba umefika. Nyumba hii hapa inauzwa shilingi milioni 35 pesa za Tanzania. Nyumba hii inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Msufini. Mtaa wa Msufini ndipo inapopatikana hii nyumba mdau wangu. Kwa wewe unatumia mitandao ya kijamii, nenda pale Instagram, nenda kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nenda pale Facebook, andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti za kutosha. Nenda pale TikTok, andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. YouTube kaniongezee subscriber, nenda ka subscribe pale jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Twenzetu kwa upande mwingine ukapate kuona. Yes, kwa upande wetu mwingine ndio hapa kama unavyoona nyumba yetu hapa ambayo inauzwa milioni 35. Mazungumzo mezani, milioni 35, mazungumzo mezani. Nyumba hapa ndani ni nyumba moja kali sana, mwenyewe utaipenda, labda ukose pesa tu mdau wangu. Yes, kijumba kikali, kijumba fulani amazing yani. Twenzetu ukapate kuona mazingira ya nyumba ndani jinsi ilivyo. Yes, mdau wangu, hapa naingia ndani. Hii hapa ni sitting room kama inavyoonekana, sitting room yetu hii hapa hii. Hii ni sitting room. Kidining chetu hichi hapa hichi, kidining fulani hivi cha kishuashua fulani hivi kidogo dogo. Yaani hichi ni kijumba simple. Kijumba simple, yani kijumba simple sio kile chenye kurupushani nini na nini. Kijumba kubwa hilo ni gasi, hapana. Hii ni kijumba kidogo tu fulani hivi. Hili hapa ni jiko. Jiko hili hapa kama unavyoliona mdau wangu. Nikipita jikoni hapa moja kwa moja ninaelekea uwani. Huku ni uwani mdau wangu. Ili geti ili kwa huko unaliona kama unavyoona mdau wangu. Nafasi yetu ya uwani huku mambo ya kuanikia nguo. Mazingira fulani vya kuanikanika nguo uani pa kukoshea vyombo ndo kama hapo unavyopaona mdau wangu. Hili ni geti la emergency kutoka kwa nje. Mazingira yapo hivi kama unavyoona mdau wangu. Kijumba hichi bana ni kijumba kikali, ni kijumba kizuri mdau wangu. Usichoke kunifuatilia, dalali wako Hakwea Hakwea.
Yes, tukiwa tunakwenda zetu ndani, basi naomba tuambatane na namba za simu ambazo mnazozijua kwa kila siku, mnazozifahamu. Twenzetu jikoni hapa, mdau wangu, hapa jikoni. Yes. Tunaanza hapa. Hii hapa ni store. Yaani kijumba kimekamilika yani. Hii hapa ni store. Kama inavyoonekana mdau wangu. Hii hapa ni store. Kutoka store hapo nakuja chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Hichi ni chumba kama kinavyoonekana mdau wangu. Kijumba safi kabisa. Hapa choo chetu cha public hichi hapa. Hii ni choo ya public. Choo cha public mdau wangu hicho hapo kama kinavyoonekana. Kutoka choo cha public unakuja chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Chumba cha kwanza. Nyumba yote na mafeni, bei yake milioni 35, mazungumzo mezani. Kutoka chumba chetu hicho hapo cha pili unakuja master bedroom hii hapa. Chumba chetu ambayo ni master bedroom. Chumba hichi hapa hichi. Chumba hichi hapa ambayo ni master bedroom. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0765 50 70 40, 0737 61 43 71. Jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nyumba hii hapa, service charge kwa kila nyumba zozote utakazopelekwa gharama yake ni shilingi 30,000 tu. Unapelekwa nyumba takribani 3, 4, 5 mpaka pale utakapohitaji hitaji lako litakapokuwa limepatikana. Nawapenda sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa wewe alikujalia Mwenyezi Mungu afya njema, endelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanamiliki mijumba, wanamiliki fedha, lakini afya njema hawana. Wewe mwenzangu ambaye huna chochote, lakini Mungu amekujalia utajiri wa afya, mshukuru sana Mwenyezi Mungu, akubariki sana. Endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu muumba wako. One love, nawapenda sana. Dalali Hakwea Hakwea katika mitandao ya kijamii. One love, goodbye. Jioni njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kunifuatilia.